Kikapu moja, tupigie kura William Samoei Ruto aende miaka yake ya mwisho 5, na akiondoka pale, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, nyinyi mrudishe mkono, rais atatoka hapa Uluyani kwetu hapa. Hiyo ndio tumesema ikuwe namna hiyo, na tusonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Huyu William Ruto tuendelee kumsukuma, tusiendelee kumsukuma? Tuendelee kumsukuma. Yuko rafiki yetu hapa anaitwa George Natembeya. Huyu bwana George Natembeya amekuwa akilecture Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, anasema ati hao ati hawajakuwa wa kabila, ati hao hawajawatafuta Waluhya ili wapate nafasi ya serikali huko katika serikali ya William Ruto. Mimi nataka kuambia huyo George Natembeya, kwa mkono hii anaeneza mambo ya ukabila, anasema ati kwa nini Waluhya hawajapatiwa nafasi. Kwa mikono ile ingine, yeye ako na waziri anaitwa Ojwang ambaye ni Mjaluo, ambaye siye Mluhya. Kwa hivyo yeye anataka, yeye akiappoint mawaziri kwa serikali yake, anaangalia utendakazi. Hata kama ni Mjaluo, anaona yeye ana qualify. Alafu anakuja huku kwetu, anaanza kupiga story ati, oh, sijui, oh, Musalia hii, oh, sijui Wetangula hii. Bwana George Natembeya, mimi ndio wa rika yako. Stop lecturing Musalia Mudavadi, lecture me. I am the one who is your equal. I am the one who is your equal. Leave Musalia Mudavadi alone, leave Wetangula alone, ukuje upambane na mimi. Huyo mtu huyo George Natembeya huyo alikuja huko kwangu, hata nikamwambia hata kama ni kupumua apumulie mbali, na nikaondoka, wananchi wakanifuata, nikaondoka. Ni mtu bure, akitoka kule nje ndiye anapiga kelele hapa kwetu kule, anaweka mkia hapa, hakuna pale popote pa kwenda. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niite huyu mama county, huyu mama county wenyu huyu Mama Beatrice Adagala aendelee na program kuanzia hapa kwenda mbele. Asante sana mama county.
Asanteni. Asante. Asanteni sana. Thank you, thank you. Asanteni. Endeni. Asante. Bwana Yesu na asifiwe. Mulembe. Kanisa, watu wa Hamisi, Vihiga County, Bwana Yesu na asifiwe. Leo ni siku ya maombi. Tumekuja kuomba na tumeleta hapa wageni tuonyeshe watu ya Kenya mzima kwamba Vihiga tuko pamoja, we are united under the President of Kenya, William Samoei Ruto. Na wale wanazunguka mkoa wa Magharibi wakifikiri watatawanya watu wa mkoa wa Magharibi, tumekataa, tumesema tutatembea njia moja. Watu wa Hamisi, tutatembea njia moja. Mnataka wageni wakuje? Gavana ako hapa ametumwa. Gavana ako hapa ametumwa. Na tunakuambia gavana, wewe umekuja kama John the Baptist. Enda ambia rais, watu wa Vihiga County wanataka a mother of all prayers. Rais mwenyewe akuje, tutengeneze maombi hapa kubwa, watu wote wakuje. Pia mimi nataka kushukuru rais. Amefanya jambo kubwa, amesema watu wetu wapate vitambulisho. Kuna bibi zetu kutoka Uganda hawana vitambulisho. Rais, extend that. Vijana wetu wameoa hapa Uganda, hao wamama wapate vitambulisho, wajulikane ni Wakenya. Jambo lingine, huyu mwenye ameanza kutangatanga hakuwahi kutembea hii Vihiga County.
Anachukia yule mtu anaitwa Muluya, na nimemsikia juzi akisema anataka kutembea hapa. Akikuja hapa mwambie riswa, mwambie namna gani riswa. Yeye ametuzuia mambo mingi. Rais amesema anatujengea hii njia yetu ya Kaimosi Museno. Rais amesema district yetu Hamisi amegawa mara mbili, na amesema DC ACC anakuja Shiru. Rais amesema mwenyewe anakuja kutembea hapa kuhakikisha ya kwamba watu wa Shaviringa wamepata title deed zao. Naona wengine wameona maja, wakiona ukina nguo wanahangaika, wanasema ati oh, ABCD. Sisi tuko mrengo mmoja. Musalia akisema left ni left, Musalia akisema right ni ra. Kule juu turuke mpaka wapi? Na tuko na Musalia, tuko na Ruto, tuko na Wetangula na viongozi wengine. Hata Adagala ako hapo ndani ndani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Very good. Thank you. Wacha niite tu. Bas. Nataka tusichambase. Nataka kidogo hao vijana. Nataka tuketi chini hapo pole pole. Sasa wacha niite wale wametangulia. Kolo, leta pesa yako. Wapi kanisa? Alafu ndio niite Bernard Shinali akuje. Ngoja kabla Bernard. Wapi kikapu ya kanisa? Bas, wapi kikapu ya kanisa? Mheshimiwa huyu kijana, na nataka tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Ameleta shilingi 600,000. Nitaita Mheshimiwa Didmus Barasa akifuatwa na Kimani Ichung'wah. Mimi mwenyewe nimeletea watu ya hapa nyumbani shilingi 500,000. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah shilingi 500,000. Sasa nitaita mama ya kaunti Adagala. Lete kuja mbele. Didmus Barasa. Niite mheshimiwa, nataka tumshangilie Mheshimiwa Bernard Shinali aje aongee, alafu atapeana kikapu yake. Mtu mmoja tu, mtu mmoja ashike, tawaita. Mama ya kaunti, mama mchapakazi, Mheshimiwa Beatrice Adagala, shilingi 100,000. Aya, ketini, ketini tu, ndawaita. Ndawaita sasa. Ndawaita. Saa ile ya kuchukua ndawaita. Sasa wacha tusikie Mheshimiwa Bernard Shinali, alafu ataita mwenzake kutoka Likuyani. Asante. Kwa kifupi.
Haya, watu wetu wa Hamisi, viongozi wa makanisa, wageni wote wakiongozwa na gavana wetu wa Bungoma, Gavana Lusaka, rafiki yangu Mheshimiwa Farouk Kibet, Mirembe bosi, semeni haleluya. Basi bandu ba Hamisi, nze nalomaloma mbwimbi, nze ndi mwana wenyu bananga Bernard Masaka Shinali, mujumbe w'Ikolomani. Nisi khungana na munye litukhu lya lero khumbakha inzu ya Nyasaye. Neshichira ndi hanu nunu litukhu lindi khandi munanjire kasi ya Nyasaye nitakuja. Nishukuru rafiki yangu Collins Kwa kupanga nyinyi na kufikiria kwanza mpaka asaidie kanisa. Collins, uendelee hivyo, fanya kazi, fanya kazi ya Mungu. Shauri, hata Biblia inasema jenga nyumba ya Mungu kwa kwanza. Basi watu wamesema maneno mingi, tunyamaze kwanza, tunyamaze kwa sababu sauti yangu haikuangi kubwa na mimi sijui kelele, kwa sababu mi naona kila wakati watu wanapiga kelele, na mi najua hao viongozi mnaona wanaongea sana maneno mingi, wakitukana, wakitoa maneno, ni kwa sababu iko mahali fulani kuna kitu. Mirembe bosi bashiere yibe nokhunjuri mulokhali uriche mbalikhaye woi weneyo akhwenyere bulayi ule alifukuzwa. Sasa imbalikha ichenda mwoyo apike kelele, hiyo kelele itapoa, si ndio? Wakati alikuwa kwa nyumba hakujua Amisi iko wapi, hakujua Ikolomani iko wapi. Saa hii ndio anaanza kukumbuka kusema iko mahali inaitwa fulani. Yeye hakutaja mabarabara hizi. Wakati huu ndio anaanza kuita maredio kutaja mabarabara. Mimi nataka kumwambia ya kwamba wakati huu, this time, sisi hapa Kakamega wote tumeungana, tumesema hakuna nafasi ya kufikiria tena. Sisi tulikuwa tunatafuta serikali, kwa sababu wakati huo walitudanganya wakasema watatumia system, watatumia sijui deep state tuingie serikali, na hiyo kumbe ilikuwa hewa. Saa hii Mheshimiwa William Ruto, rais wetu wa Kenya, yeye ametuingiza serikali. Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini amesema wakati anashika serikali, yeye ni kiongozi wa Kenya mzima, mpaka ahudumie Wakenya wote. Ndio kwa sababu sisi vile amekuwa huku juzi, ameketi akaona barabara zetu, akasema kuanzia Shamakhokho kwenda Kaimosi, Muhutu mpaka Museno, hiyo barabara ianze kutengenezwa na imewekwa kwa gazeti. Kwa jumla Kakamega sisi tumepata barabara saba. Kufikia mwezi wa 5 tutakuwa tunaona lami. Mimi katika bunge nakaa kwa kamati na naona kitu inafanyika. Bajeti ya barabara ya Kenya mzima nusu yake iko katika kaunti tatu peke yake. Sitataja saa hii. Rais amesema lazima Mkenya wote apate maendeleo, na hiyo ndio inayouma. Mkipiga kura ni kuchagua kiongozi, sio kusema kura hiyo ndio itakuwa maendeleo. Maendeleo kiongozi atahudumia kila mtu. Na uhusiano wetu na kiongozi ni kazi. Sisi akitupa barabara, atupe stima, atupe maji, vile amesema hapa Vihiga tuone granite factory ikiendelea. Hapa Ikolomani karibu na mpaka wenu hapa kuna coal refinery inaendelea. Tutakuwa na sababu ya kuangalia mahali pengine. Ya mwisho, mimi nataka kuombea kiongozi wangu wa Azimio Raila Amolo Odinga. Tunakapokwenda kwa kura, sisi wote tumuombe apite kura, hata sisi Kenya tuwe na kiongozi wetu anaongoza Afrika. Hapa nje kuna watu wanaongea uongo mwingi. Mimi hapa Ikolomani najua vizuri tulipitisha sheria, na sheria yetu hiyo ile mnasikia ya SHA inatoa wakora, na wakora hao ndio walikuwa wanatuibia pesa katika NHIF. Saa hii wanapigana.
Mimi nataka kumhakikishia kwamba muende mjirejeste. Ukishajirejesta, ukienda level 2 na level 3 zetu za hapa, unapata matibabu ya bure. Bora umejiandikisha. Mpaka uende level 4 ndio utaitishwa kama umelipa kadi. Iko fund ilitengenezwa ya kuhakikisha kila mtu anapata matibabu. Watu wa mahospitali za kibinafsi, tafadhali tusilete ukora, kwa sababu watu wana hospitali za binafsi wanaenda kando, wanaitisha pesa, wanakupatia marisiti tena wanakuuliza kama umejirejista, wanaenda kuclaim tena kutoka kwa SHA. Matibabu hiyo inatakiwa ijulikane ni ya bure na watu waende hospitali watibiwe. Nataka kufika hapo, na mimi nataka kushukuru wale vijana walicheza hapa na wasichana. Kwa mchango yetu ya mkate, mimi nitaongeza 10,000 kwa vijana na 10,000 kwa watoto wangu wasichana. Na kwa sababu nitatoka mapema, pia mimi nitawacha shilingi 100,000 isaidie makanisa, juu tuna maombi huko Kakamega. Msifikirie na madharau nikiona nikitoka hapa. Na nichukue nafasi nikaribishe ndugu yangu, kwa sababu tutaondoka na yeye, Mheshimiwa Innocent Mugabe, mjumbe wetu wa Likuyani.
Asante, asante sana Mheshimiwa Shinali. Makanisa yetu yakiongozwa na mabishops wetu, mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambao ni Governor Lusaka kutoka kule Bungoma, Leader of Majority katika Bunge la Kitaifa la Kenya, waheshimiwa wote ambao mmefika hapa siku ya leo, MPs, MCAs na wananchi wote wa Hamisi, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Omwami Yesu azominywe. Mimi vile mmeambiwa kwa majina naitwa Innocent Mugabe, na mimi ni mbunge wa pahali naitwa Likuyani. Na Likuyani huku huwa tunasema ni Vihiga ndogo. Iko na watu wanaitwa ATM, Anyore, Tiriki na Maragoli. Wako wengi sana kule Likuyani, na nawaambia mashamba bado iko. Kama hapa mnaona mmefinyika kidogo, mkuje huko. Lakini makosa mmefanya, headquarter ya makanisa yote ya huko Likuyani, headquarter ni hapa Vihiga. Tukienda ADC tunakuja hapa Vihiga. PAG tunakuja hapa. Friends tunakuja hapa, mtugawie moja. Na niseme leo nashukuru sana Mheshimiwa Kolo kwa kutualika ili tukuje tusaidie katika kazi ya kanisa. Na sisi Mheshimiwa Kolo tunakuambia endelea hivyo, kwamba ukipeana kwa kanisa ni kama umepanda mbegu na Mwenyezi Mungu atakulipa. Na huyu Kolo ni kiongozi shupavu. Ukimwona ameita hii wanaume wote hapa kuja, yeye ni mchache kweli? Si yeye ni noma? Haya. Na pia mimi nitaalika yeye huko akuja salamie watu yake huko Likuyani. Na mimi baba yangu alikuwa na bibi wengi na mmoja alikuwa anatoka hapa Banja. Sasa nitamwambia nitembeze nijue hapo ni wapi, ndio tujue vile tunatembea namna hii. Ya pili, ningependa kusema kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Na katika demokrasia ukibishana na mwenzako, yule ambaye anapata kura nyingi ndiye anakuwa kiongozi. Na tulifanya hivyo na Mheshimiwa William Ruto akawa rais wa Kenya. Si namna hiyo? Lakini katika demokrasia, wakati umefaulu, umepata uongozi, inafaa uhudumie wananchi wote kwa usawa. But tulipata kinyangarika ingine inakuja kutuambia kwamba wakati umepata kura Unahudumia wale waliokupigia kura peke yake, na pale hukupata kura nyingi unawaambia potelea mbali. Unagawanya nchi, unasema mkate ya Kenya itagawanywa kwa shares kulingana na vile watu walipiga kura. Na sisi tunamwambia huo ni upumbavu wa hali ya juu, sababu Wakenya wote wanalipa ushuru. Wakenya kutoka Nyanza hadi Pwani, kutoka bonde la Ufa hadi mkoa Kaskazini Magharibi, wote wanalipa ushuru. Kwa nini wakati wa kuhudumia wananchi unasema sasa nyinyi hamkutupigia kura vizuri, nyinyi hamuna shares, hamutapata? Unapata anaangalia kwamba maendeleo yote anataka apeleke katika sehemu moja, alafu anaita hiyo sehemu Mlima. Na mimi nakuuliza ndugu yangu, hao watu unaita Mlima, hii watu wako katika sehemu zote za Kenya. Ukifinya maendeleo sehemu moja, pia unafinya ndugu zako katika hiyo sehemu. Kama kuna mtu ambaye hafai aongee ukabila hata siku moja, ni mtu ya Mlima. Sababu hata hapa najua Wakikuyu wako. Ukienda kule Kakamega Wakikuyu wako. Ukinyima maendeleo hizo sehemu, si unawaumiza pia wao? Kwa hivyo lazima tujiangalie na lazima tushtumu mambo ya ukabila katika jamhuri yetu ya Kenya. Na sisi tuliwapa heshima. Mwaka wa 2002 tulichagua kiongozi kutoka kwa Mlima. Mwaka wa 2007 tukachagua kiongozi kutoka wapi? Si kwa Mlima. 2013 tukapeleka wapi? 2017 tukapeleka wapi? Sasa ikiteremuka hivi ikuja Rift Valley, ndio sisi pia watu ya Western tuitegee, wanaanza kupiga nduru. Lakini si wote. Huyo jamaa mmoja ambaye anataka kupoteza jamii yote na kuanza kugonganisha watu ya Mlima na majamii mengine Kenya, tunamwambia ashindwe. Na sisi hatuogopa kusema kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameleta mwangaza katika sehemu yetu. Ni katika uongozi wao Pan Paper ilianguka ikauzwa. Nzoia Sugar ilianguka, Mumias Sugar ilianguka. Lakini kwa sasa tumeona juzi Mumias imeanza kuguruma. Wakulima wanapewa hadi bonus. Nzoia Sugar imewekwa kwa mpangilio. Tunaangalia kule Kakamega Bukhungu Stadium inajengwa. Ninaambiwa Granite Factory inakuja hapa Vihiga. Sasa wewe unatuambia sijui wasiwa promise, wasiwa promise. Sisi tunakuambia we are not living in promises. Sisi tunapata maendeleo katika serikali ya William Samoei Ruto. Na hapo ndio sisi watu ya Western tutasimama. Hebu nione ishara ya mkono ya Rais William Samoei Ruto. Asante sana. Na mimi pia nitachangia Mheshimiwa Kolo kwa hii kazi ambayo unafanya na shilingi 50,000. Asante sana.
Mheshimiwa Didmus Barasa pia amechanga 100,000. Basi acha niite Engamoni. Mnamjua yeye? Hebu tumpigie makofi na shangwe.
Asante sana abana befwe abatirichi mulembe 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 khandi mulembe mia mulembe swa embwo. Kwanza wacha nisikie sauti ya Collins ambaye amefanya tumekuja hapa. Asante sana. Asante sana. Ukitaka kusema sauti ya Collins vizuri, hebu jaribu. Nikisema Collins sema haya. Wapi sauti ya Collins? Haya. Wapi sauti ya Mama Adagala? Haya. Wapi sauti ya William Samoei Ruto? Haya. Na je, Ichung'wah? Haya. Basi asante sana, tunaweza tukatulia. Ise nyenya mbole mbu bandu Batiriki ndalachaka nende okhuloma Olunyole nemanyire mulo Olunyole. Okhurula sibala sichaka khwaba naba president kadhaa, William Ruto nali mulala khuyabo owitsa wo khumwisho. Khwali nende president walangwa Kenyatta.
Khwali nende president walangwa Moi, khwali nende president walangwa Mwai Kibaki, mamwalutsi Uhuru Kenyatta. Menga mmoni. Khu presidents bala bosi, ni wina wetsakho khubakonya akhenji? Ni William Samoei Ruto. Ruto ndiye anatembelea nyinyi. Juzi amekuwa hapa, bado atarudi, yeye ni rafiki. Ne niko kachiranga khunyala khunyolakho ebindu okhurula khu rais president. Omundu nalakhukonyanga tawe, sonyala khunyola esindu khuye tawe. Vile ametutembelea juzi, ndio umeona mambo ya barabara imelainika vile mmeelezwa hapa. Barabara sijui ya Muhudu, eyindi ya Benenya Asianga, Siloya hala irombelwe, namna hiyo, namna hiyo. Ninga yakhukonyele, yaboye abandu batsia mu scheme sha Viringa, balanyola tsi title deeds tsiabwe. Sawa sawa. Ninga yakhukonya khwali hala, nabola mbu Hamisi balanyola tsi sub county tsianga tsibili. Piga makofi kwa hiyo. Sasa wale viongozi wetu ambayo tuko hapa, na bahati mzuri Omwami Farouk yuko hapa, ile sub county mbili tunamuongelesha pamoja na Ichung'wah, anaenda kuambia rais zipate operationalization, tupate DC wa huku East na DC wa kule West. Sawa sawa. Alafu tunataka tufuatilie haraka sana. Wakati tunakuwa na ile mambo ya IEBC, ile sub county mbili iweze kutengenezwa constituency ngapi? Mbili. Ili Hamisi kama Emuhaya, kama Maragoli hapa, wakuwe na constituency ngapi? Menga mmoni. Hiyo ndio kazi ambayo president anatufanyia. Kuna jambo la SHA. SHA imebadilishwa sasa ni kama shule. Ukipeleka mtoto Senende High School, hiyo Senende High School inapewa 22,000 sababu mwanafunzi ameingia pale. SHA inasema hivi, ukienda kwa hospitali yako ya hapo na umeregister, pesa inatumwa kwa hiyo hospitali, na hiyo pesa ndio itatumika kwa kujenga hiyo hospitali. Mama mjane akienda kujisaidia kwa hospitali ya Shiru, Shiru Hospital inapata 10,000 mara hiyo hiyo. Kwa hivyo tunaporejesta kwa SHA, ndipo tutaleta pesa kwa hospitali zetu, zinajengwa, wana employ nurses, wana employ workers, na tunaenda mbele. Mambo imebadilika. Angalia Januari. Januari chakire khuwa bana befu, abana Batiriki. Lakini ninge uwe Januari tsindi tsibetsa tsindulu sana. Onyolange tsilori tsichenda muno na amatuma, amatuma katsia 150 Januari. Mouka ninga khwola omwesi wa khane nakabe kala mbesa kanga. Esa ino ninga yabola imbolera ikalusibwe hasi. Mbolea irudi chini na mkapanda mahindi. Gorogoro inachezea wapi? Si unaona mahali iko? Hiyo ndio kazi William Samoei Ruto anafanya. Mimi mwenyewe ni mwalimu. Walimu walikuwa wanasumbuka kuajiriwa na tujapata wote. Lakini vile huyu jamaa ameingia, akaajiri walimu 76,000 ambao wamepata kazi. Na tunamwambia aendelee kuajiri wengine. Wale wamebaki tu ni wale wa P1. Kuna walimu wetu wa P1 ambao walitoka mwaka wa 2013. Wameanza kuzeeka kabla wapate kazi. Lakini nikiwa na Ichung'wah na hii timu yangu hiyo, tutamwambia pole pole pole. Wapi makofi ya Rais Ruto jamani? Nikimalizia niseme hivi, hii kiti imeletwa karibu na sisi na iko hapa Sugoi. Kazi yetu sasa ni kuvuta kiti itoke Sugoi ifike hapa Western. Na lazima tukue pamoja ndio tuweze kuvuta hiyo kiti ikuje hapa. Kwa hivyo tusupport viongozi wetu, wakiwemo Speaker Wetangula, Musalia Mudavadi, Oparanya amejiunga na sisi, ili tuvute hii tulete hapa, na ukabila tukatae kabisa. Na marafiki ya kwanza inatakana tutengeneze ni hii jamii yetu ya Kalenjin hapa.
Sababu menga mmoni, hakuna Kalenjin anakuja kuomba hiyo kiti baada ya miaka 10 ambayo inaisha. Hao wakuwe marafiki zetu wa kwanza kutusupport kupata uongozi wa nchi hii. Na ndio unaona watu wengine wanaanza kulialia. Hata hiyo mambo ya unasikia ya ID. Kama ID inafunguliwa tu hapa Uluyani vizuri, I'm telling you, jamii hii Waluhya ndio wengi Kenya hii, na tutaweza kupata hii kiti mara moja. Basi tutaweza kuachia hapo. Nimekuja kusaidia na nimetumwa na mwanaume anaitwa Maungu ambaye ni member of parliament wa Luanda constituency. Ametuma na shilingi 20,000 niweze kupatiana sasa. Mimi mwenyewe pia nimekuja kuona jamii ya Tiriki na nimetoa shilingi 100,000 kusaidia makanisa. Asante sana.
Haya. Haya. Huyu anatosha atoshi? Hebu tumpigie makofi yeye. Wapi watoto ya hii shule Sinende Boys? Tuliwaahidi kwamba tutawanunulia mkate. Wako wapi? Na Koibei Girls. Ninamuita mheshimiwa kutoka Shinyalu. Makofi kwa mheshimiwa. Hebu tumshangilie Mheshimiwa Fred Ikana.
Aya, asante. Shamakhokho oye! Hamisi oye! Vihiga oye! Asante sana. Niko na furaha kuwa hapa siku ya leo kwa mwaliko wa rafiki yangu wa karibu, Mheshimiwa Kolo. Ukimwona Mheshimiwa Kolo hapa, msifikiri ni hapa tu huwa anatembea akihudumia wananchi. Hata kule kwetu Shinyalu ameshika network vizuri, yeye hunitembelea mara kwa mara. Naye akija Shinyalu, watu wengi wakati mwingine umconfuse na mimi. Wao wanasema ati tunafanana, ati sisi ni vijana fupi, nono round. Na mimi nakubali tu na nishukuru Mungu kwa sababu mmemlea vizuri na amelelewa kanisani akawa mwana mlokole. Kama angekuwa mtoto mtundu, basi huenda labda angefanya madhambi kule Shinyalu, na kwa sababu tunafanana kidogo, matokeo yangefanana na mimi, alafu niletewe shida, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Kolo, endelea kuwa na tabia mzuri namna hiyo, na hawa jamaa ambao wako hapa, viongozi wa makanisa na watu wote wa sehemu hii, mimi naomba muendelee kumwombea, kwa sababu ni vizuri ukizaa mtoto unamwombea afanye nini? Akue. Hata akiwa katika shule ya msingi unamwombea siku moja itimie kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, atoke shule ya msingi aende katika shule ya sekondari, aende university, apate kazi, aje alishe wananchi. Nikiwachia hapo, katika siasa ya nyanja ya kitaifa, wenzangu wamezungumza mambo mazuri sana, na mimi nataka niwaunge mkono vikamilifu nikisema hii Kenya iko mahali pazuri kupitia kwa zile jitihada ambazo Rais wetu William Ruto ameziweka kuhakikisha anaunganisha jamii zote za Kenya ili sisi wote kama wana Kenya tupate maendeleo katika kila sehemu, tupate nafasi za kikazi na kibiashara bila kuzingatia misingi ya kikabila. Juzi mliona kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa makamu wa rais akapewa nafasi ya kuwa second in command kwa miaka 2. Ukimuuliza ni mambo gani alitendea Wakenya kwa huo muhula wa miaka 2 alikuwa pale afisini, hana lolote la kuonyesha Wanakenya. Mambo yake ilikuwa tu ni mitego na ukabila na ubadhirifu wa mali ya umma. Mimi siku moja kama kijana yenu Nikatunga safari kwa sababu nilikuwa nimetumwa na watu wa Shinyalu kwenda kwa ofisi yake kuwakilisha mswada fulani, kwa sababu walifikiri, sababu anasema alihudumu pande hizo kama DO, anaelewa sana mazingira ya huko. Mimi nikafika pale ofisini kwake, akanisikiza, ingawaje nilitumia jitihada sana kumfikia. Na wakati nilijaribu kumweleza ule mswada ambao nilikuwa nimetumwa nao na watu wangu wa Shinyalu, aliniangalia akaniuliza jambo moja. Akaniambia, hii wewe kijana, ile maneno umezungumza ni mzuri, lakini hiyo maneno pelekea Weta na Musalia. Na yeye ni deputy president wakati huo. Mtu kama anaweza kuwa kiongozi wa kitaifa kweli? Anafaa afai? Alafu saa hizi ati ndio anataka kuja kusema ati anaweza kutupatia sisi mawaidha. Ni saa hizi amejua kuna TV, kuna radio station inaitwa Mulembe. Ni saa hizi amejua kuna radio station inaitwa Ingo. Ni saa hizi amejua kuna ingine inaitwa Sulwe. Wakati alikuwa deputy president alikuwa wapi? Sisi tuungane pamoja, tumuunge Mheshimiwa Rais William Ruto mkono ili atusaidie hapa Kenya tujenge safina mithili ya ile safina ya Nuhu katika kitabu cha Mwanzo 6:13 ambayo itaokoa Wakenya wote. Ihakikishe barabara kama hii ya Kizambai inawekwa lami, hakikishe barabara ya Kaimosi inawekwa lami, barabara ya Shinyalu Chepsonoi inawekwa lami, na ile barabara ya Shamakhokho mpaka Museno pia inawekwa lami. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nione tu kwa ishara ya mikono, wangapi wanasema Mheshimiwa William Ruto tano tena? Asanteni sana, tuendelee kuwaombea vijana wetu, tuombee Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuombee Mheshimiwa Weta, na sisi tunajiandaa ipasavyo ili baada ya muhula wa Mheshimiwa William Ruto kukamilika, itakuwa ni zamu yetu hapa kama wana Magharibi, na tuko na Chief Chef ambaye anajua kupika hiyo maneno ya upresident hapa, Faruk, si mnamuona? Na huyo jamaa hajaipika chakula ikakosa kuiva. So tukiwa na yeye pamoja, tutahakikisha tuko serikali moja na tumetengeneza serikali ambayo itakuwa pia na rafiki yetu Ichung'wah ambaye ni jamaa mzuri, hana ukabila, yeye hutukaribisha kwa ofisi yake. Asanteni, Mungu awabariki. Nimewaletea shilingi 50,000 kwa ajili ya kazi.
Asante sana.
Thank you.
Haya, hebu tumshangilie Mheshimiwa Fred Ikana kwa makofi. Sasa nataja mjumbe wa Sabatia, Mheshimiwa Shloya, makofi kwake.
Bas. Haya, watu wa Hamisi wote, mirembe. Maeko akorete sendi ano, si ndio? Nataka tushangilie Mwenyezi Mungu ajue tuko hapa. Sema mirembe. Mbe baramu. Kwa hivyo kanisa ambalo limeorganize mpango huu pamoja na Mheshimiwa Collins Ayugu, wageni wetu kutoka kule Nairobi na wale ambao tumepatikana hapa nyumbani, mimi nataka nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tumefika hapa siku ya leo. Na leo hii mpango ambao uko ni wa kusaidia makanisa yetu yaweze kujengwa na yakaweze kuendelea mbele. Mimi nimetoka kule Sabatia. Sabatia ni majirani wenu, na nimeambiwa nikifika hapa niwaletee salamu. Mmepokea salamu za Sabatia? Na nyinyi ni watu wazuri na tunashikana, tuendelee kujenga Vihiga hii yetu iendelee mbele. Ile kitu ambayo mimi nataka tupigane nayo ni mambo ya ukabila peke yake, kwa sababu tukiondoa ukabila Kenya, tutabaki kama taifa moja ambalo linaongea lugha moja na tutaweza kuelekea mbele. Ukienda kule Tanzania, hakuna ukabila kule. Makabila yako mengi, lakini kabila yao ambao wameamua kutumia ni kabila ambayo inaitwa Watanzania. Kwa hivyo sisi hapa kwetu Kenya lazima tuondoe makabila ya Wajaluo, Wakikuyu, Wamaragoli na makabila zingine, tubaki taifa moja ambalo ni la Kenya. Na hiyo Mheshimiwa William Ruto ambaye ni president wetu ametuanzishia mfano mwema ili ya kwamba watu wetu tuweze kuungana, tubadilishe Kenya hii.
Kwa hivyo sisi tunataka tuunge Mheshimiwa William Ruto mkono, tuhakikishe ya kwamba wakati anapigana na ukabila kule juu, na sisi kama viongozi wa hapa chini tuweze kuelimisha jamii zetu, tuweze kuishi pamoja kama jamii moja. Mambo ya vitambulisho imeongelewa hapa. Rais wakati amekuwa kule Northeastern wiki hii amesema ya kwamba ameondoa mambo ya vetting kwa wale watu ambao wanataka vitambulisho kule Northeastern. Na hii wale mikora, wale wapinzani ambao hawana sera na ajenda wameanza kuipoliticize, wanasema ni kwamba Mheshimiwa William Ruto anataka kutumia jambo hilo kuweza kuandikisha watu kutoka nje kurejista kura. Tunataka tuwaambie washindwe, kwa sababu sehemu hii yetu, Kenya hii yetu iko na mipaka mingi. Sisi tuna boda Tanzania, tuna boda Uganda, tuna boda Ethiopia, tuna boda Somalia, na wale watu wetu ambao wako katika mpaka hiyo wamekuwa wakizuiliwa na serikali zilizopita kwamba hawawezi andikisha vitambulisho kwa sababu wao ni watu wa kutoka nje. Mimi nataka niambie rais, tutamuunga mkono watu waanze kurejista vitambulisho katika mipaka yetu ili tuhakikishe ya kwamba jamii zetu zinachukuliwa kuwa sawa ndani ya Kenya yetu hii. Kwa hivyo mimi nataka niunge rais mkono na nihakikishe ya kwamba sisi tunasimama na yeye kuhakikisha ya kwamba anachukua muhula wa pili ili aweze kukamilisha kazi ambaye alianzisha. Mheshimiwa Raila anaenda katika kura ya AU Saturday ijayo. Mimi nataka tusimame na yeye katika maombi, kwa sababu Raila akichukua kiti ya AU inamaanisha ya kwamba Kenya inaongoza Afrika mzima. Kwa hivyo sisi tumuombee wakati anaenda kule aende kupata ushindi, na sisi tukibaki hapa tuendelee kushika Mheshimiwa William Ruto mkono aweze kusonga mbele. Tutasaidia William Ruto. Tuonyeshe kwa mikono wale tuna support William Ruto. Mimi nataka kukomea hapo na nihakikishe ya kwamba Mheshimiwa William Kolo ametupanga, tumekuja hapa na mimi naona watu mmefurahia Kolo, si ndio? Ni kama nawachunga vizuri, si ndio? Kwa hivyo yale mengine Mwenyezi Mungu akipenda atatuambia yeye mwenyewe, lakini kwa saa hii tuchangie kanisa liweze kujengwa. Mimi nawacha mchango wangu wa shilingi 50,000, lakini ujenzi hauwezi isha leo, tutaendelea kujenga. Mheshimiwa Kiborek, tafadhali songa mbele. Haya. Bas, huyu ni Mheshimiwa Kiborek. Huyu ni MP, kijana kama mimi wa kule Mogotio. Amekuja hapa kutusaidia mchango na tumpatie nafasi ya tuongeleshe, si ndio? Wapi makofi ya kukaribisha mheshimiwa?
Bandu beru muri moyo. Murembe. Musangarire. Murembe mosi. Mwami Yesu isomiwe. Bas, kwa majina ni vile maambiwa, naitwa Mheshimiwa Kiborek, natoka kule Mogotio. Nimefika hapa pia kupitia kwa invitation ya rafiki yetu Kolo na kupitia kwa kiongozi wetu wa Majority Leader Kimani Ichung'wah na Farouk Kibet. Kama kuna mtu anawapenda watu ya mkoa wa Magharibi Kenya ni Farouk Kibet. Na sijui kama mnajua, kama kuna mtu anawapenda, hata nimekuwa nikimfanyia kazi hapo, nimekuwa nikimfanyia kesi hapo. Ambia hujaifika Mogotio na kila siku uko Western. Nikamwambia nitamstaki kwa Mungu. Nimstaki ama nimsamee? Nimsamee. Basi yetu tumefika kwa hii shughuli ya kanisa sababu sisi ni watu wacha Mungu. Sisi ni nchi ambayo tunaheshimu Mungu, na ndio tumefika hapa siku ya leo kushiriki na nyinyi na kusaidiana kwa kazi ya kanisa. Niwaambie ya kwamba watu ya mkoa wa Magharibi ya kwamba hii serikali ambayo tunayo ya Rais William Ruto inapenda na kujali Wakenya wote. Na hatia ambayo Rais William Ruto amefanya ni moja peke yake, to be a nationalist leader, to bring together this country called Kenya, to believe in a project called Kenya. Hiyo ndi makosa amefanya yenye imesumbua watu wengi sana, sababu many people believe that you should lead in exclusion of other parts of the country and other places in this region. And we want to thank the president kwa kuleta hii Kenya yetu pamoja na kuwajali Wakenya pasipo na upande, bonde, milima ama maji ama popote vile.
Niwaambie kwamba sisi kama upande hii ya Kenya tunaomba rais na tunazidi kumwomba atusaidie na ile barabara yetu ya kutoka Nairobi hadi Malaba iweze kukua dual, ndio sisi tukiteremka pia hatukwami kwa jam kama watu wengine tukielekea dunia hii ya Kenya. Pia niwaambie kwamba kuna viongozi wengi ambao wako na spirit mbaya, spirit ya ukabila, spirit ya chuki, spirit ya kuseparate watu. Jana rais wetu, juzi last week, rais wetu amesema hii wiki ya kwamba mtoto mwenye amezaliwa Wajir na mtoto mwenye amezaliwa Vihiga na mwenye amezaliwa Mogotio ako na haki ya kupata identity card na services ya Kenya kama mtoto mwenye anatoka Mombasa, mwenye anatoka Kisumu na mwenye anatoka kule kwa Ichung'wah Kikuyu, ili Kenya tuweze kukua Kenya moja sisi wote. Unapata kiongozi who believe in a xenophobic discrimination of other people at the expense of other people. We want to tell them that criminals are anywhere. Terrorists are anywhere. Terrorist wa mwisho alishikwa alikuwa anaitwa Bwire. He was not Muhammad or whatever. Kuna Kipchumba terrorist, kuna Kibet, kuna Kamau. Sababu terrorism is a act of evil spirit. It's not the act of the nationality or a tribe or community. Hii Kenya yetu tunatoka pale Kapchorwa kuna Wakalenjin wengi sana wako Kapchorwa. Hapa Uganda kuna Waluhya wengi sana. Hapa ukivuka Lake Victoria kuna Wajaluo wengi. It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well. Na unajua hii wiki hii ni ile wiki ya baba kwenda AU. Na mnajua mmezoea mkisema baba ameibiwa. Mimi mwenyewe nitakuwa agent ya baba kule AU Addis. Mimi nitakuwa agent ya baba kule Addis. Nitaenda kuchunga kura ya baba na kuhakikisha kwamba baba Raila Amolo Odinga ameenda AU. Tubaki sasa na baba moja, baba wa taifa, Baba William Samoei. William Samoei. Ule baba akuwe baba ya Afrika, ya mapresident wote 52. Hii shida tuko nayo Kongo, Raila atatatua, wakati William Ruto anatatua hii shida zingine local ambayo tuko nayo hapa Kenya. And we want to ask all of us to move mbele pote pamoja na rais wetu William Ruto kwa kuleta Kenya pamoja, kwa kuleta nchi yetu pamoja. Na msitishike na ile watu wanaongea. Wanasema wameungana, sijui watu watatu, wanne. Hata kondoo ikiungana itafukuza simba? Hata ukukutanisha kondoo 1,000 itafukuza simba? Ile ni kondoo, tutakula moja moja. Rais wetu William Ruto aendelee kufanyia kazi Jamhuri ya Kenya, aungane na wale viongozi wengine wote. Mambo ya SHA ni mambo ni mawili tu. Mimi jana niliambia watu yangu kule Mogotio, mambo ya SHA hakuna haja uambiwe register SHA. Ngoja mpaka ukuwe mgonjwa ama bibi yako ama mtoto wako akuwe mgonjwa na hauna SHA ndio ujue umuhimu ya SHA. Sababu ile watu wamekuwa na wagonjwa wanafaidika na SHA. Ile mtu hajashikwa na homa ndiye anazunguka hii dunia akitukana SHA na hajapata homa, hajapata hata pimple. Yeye ndiye anaongelea SHA. Wale watu wako na wagonjwa wanashukuru SHA. Ya mwisho nimwambie kiongozi mwingine, nisikia akiongea kwa Mulembe. Akasema ati nyinyi Western mko wengi, mlipewa maministers watatu. Akili ile, wacha nisiseme ni akili aina gani juu ya heshima tu kwa kanisa. Sisi mahali mimi natoka Rift Valley, kuanzia Nakuru mpaka West Pokot, tuko na ministers wawili peke yake. Only two. Nyinyi mko na tatu, hata mko na wengi kuliko sisi. Mbona hajakuja kututetea sisi yetu iongezwe isikuwe mbili, atuongezee tukuwe na tano ama sita? Akili ingine ya kinafiki ya kuweza kukosanisha Wakenya kwa msingi ya kikabila. Na tunataka tuwaambie kwamba siku yao, their day is number. Na lazima 2027 tuthibitishe ya kwamba ni 10 bila break. William Ruto amalize yake, alafu tusonge. Watu wa Western mtakuja kutuongelesha, tutaongea pamoja, tutasonga mbele. Asanteni sana. Na Faruku, usipokuja Mogotio nitakushtaki kwa Mungu.
Mheshimiwa Kiborek amesindikiza kanisa na shilingi 100,000. Nimuite sasa Lunani ambaye ni chairman. Tumpigie makofi Lunani, makofi.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Mimi yangu yatakuwa ni machache.
Kwanza ni maneno ya umoja. Tunataka tushukuru ile njia rais amechukua ya kuweza kuweka Wakenya pamoja. Manake baada ya kura 2022, mpinzani wake mkubwa alikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Lakini ukiangalia maneno ya AU, Mheshimiwa Ruto ndiye anaenda kumpigia Raila kura. Pili, maneno ya uchumi. Sisi ile inafanya watu wanaanza kuhangaika ni kwamba mkoa huu ulikuwa umebanwa kiuchumi. Walikuwa wameangusha Pan Paper Factory, wameangusha Nzoia, wameangusha Mumias, wamezuia maneno ya dhahabu ya Liranda Corridor, ili watu wa mkoa huu wawe wapweke, wawe bila pesa, ili waweze kudanganywa kila siku. Lakini Mswahili anasema mjinga anapoerevuka mwerevu yu mashakani. Na hapo ndio sisi tunasema wale wanataja jina Musalia, kabla hujataja jina Musalia, elewa ya kwamba Musalia ni mtu ana uwezo wa kusoma barua iliyo ndani ya bahasha. Ndipo sisi tumeamua tulete hivi vyama viwili pamoja, tuweke Wakenya pamoja, tuweze kutengeneza uchumi wa nchi hii ili kwenda mbele, kila Mkenya aweze kujisikia kuwa raia wa kawaida. Ndipo rais amesema ukipata mtoto wa kutoka kule Busia akiwa Mombasa, anaambiwa lazima arudi Busia ndipo aweze kupata kitambulisho. Na hayo ndio baadhi ya maneno tunaweza kuangazia. Ni lazima tukubali ile njia rais amechukua ni ile ya kumaliza na kurekebisha yale mambo serikali iliyopita ilikuwa imeharibu. Tunaangalia wakati rais aliingia, bei ya mahindi ilikuwa iko juu, bei ya vyakula ilikuwa iko juu, dola ilikuwa iko juu. Sasa hivi hayo maneno yamerekebishwa. Ndipo tunasema watu wa mkoa huu tutembee pamoja, tuwe nyuma ya viongozi wetu, tusupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Nataka Wakristo mchangamuke, tumpigie makofi Ulunani. Wakristo pande hii makofi nisikie. Hebu tupige makofi. 20,000. Sasa wacha niite speaker wa kaunti hii aje aoneshane timu yake na pia atatuitia mgeni wa heshima. Na mimi naomba wakati mgeni wa heshima atafika, kanisa la ADC mtaleta nyimbo kubwa hapa, na kanisa la inaitwa nini? Israeli. Mtaleta nyimbo, sisi tucheze kabisa hapa. Kwa hivyo tukaribishe spika wa sehemu hii kwa makofi. Moja, mbili, makofi.
Abantu inywe mulembe, abantu ba Vihiga mulembe, abantu ba Shamakhokho mulembe, abantu ba Banja muli ano, bana befwe itukhunone lilayi. Collins, umefanya kazi mzuri. Mimi niko hapa kama spika wa hapa, nilialikwa na mimi nikaitika, nikasema nitakuja. Lakini kabla sijaongea, lazima nisimamishe wale ndugu zangu na dada zangu ambao waliniwezesha kuwa spika katika hii jamii yetu ya Vihiga. Members of County Assembly, you are ordered now to be upstanding. Those are the members of the County Assembly wakiongozwa na ndugu yangu Mwami Asiaya, ndio huyo MCA Wodanga, akifuatiliwa na my sister Mama Florence. Florence huyo ni MCA wa Musalia Mudavadi nyumbani, akifuatwa na Mwami Zack ako hapa, huyo ndio MCA wangu, Akifuatwa na Mama Rita. Rita is nominated by Musalia Mudavadi kwa chama ambayo imejoin UDA sasa, ndio huyu Mama Rita. Akifuatwa na Mama Kaisha Vena, yuko hapo. Huyo mahali Mama Dagala yuko hawezi kumkosa. Akifuatwa na Mwami Wema Bungo Michael Koba Songo, huyu ni rafiki yangu mkubwa. Akifuatwa na MCA wa Chavakali, mama rafiki yangu Mama Florence, huyu anaitwa Yamabere, ukimfuata utapata maziwa, mama mzuri. Akifuatwa na MCA wangu kwa residence yangu Umwami Franklin Kidali, Sabatia West. Akifuatwa na Umwami Shanga, MCA Muhudu. Akifuatwa na Umwami Wimsi Obosore, MCA wa kule Bunyore West, ambaye ni anko yangu pia. Akifuatwa na mdogo wangu ambaye ananisaidia kazi katika assembly, mama wetu ambaye anatuombea, mama wa county. Mama karibu. Mwami Asia, who have I forgotten? Vena, I've said. Oh, Fela. Fela, Fela macho inanipita namna gani? Fela Miheso, rafiki yangu ambaye ako nominated for youth, alikuwa nominated na Mwami Musalia Mudavadi. Gertrude Lumire. Mama Mayodi, without forgetting who is my friend, a lady I respect a lot, hawezi kusimama, amekaa pale. Mama Mayodi, I respect you, yuko hapa. Kwa hivyo members of the assembly feel welcome. Bana befu, mimi nataka kuwauliza watu wa Vihiga. For the longest time tumekuwa in the opposition. Wakati huu huyu president amesema nataka kutembea nasi. Na mimi kama kijana wa kutoka kule Luanda, mahali inaitwa Ochuore, kutoka Luanda South ndio mwisho wa hii kaunti yetu tukipakana na Nyanza. Nataka kusema wakati huu bandu wa Vihiga, tafadhali tuje pamoja, tutembee pamoja. For the first time Vihiga we deliver 100% in the same basket. Na mimi niko tayari kutembea hii safari, na nitaanza kule nyumbani. Na nyinyi mnajua nikikuwa kule nyumbani vile mimi napanga mambo, na mimi nitapanga hii safari, na tutaongeleshana, tutatembea na ndugu zetu. Na kabla nimalize, nataka kuombea mkubwa wangu ambaye napenda sana, Omwami Raila Amolo Odinga. May the blessings of God pour upon you as you go into that elections. Go into that elections as a man, knowing that we are behind you and we support you and we pray for you, that the blessings of God will be upon you and you will be the chairman of AUC. Basi. So mimi mwenyewe nimefika hapa na niko na shilingi yangu, shilingi 50,000 kusaidia huyu ndugu yangu ambaye anaitwa Kolo.
Wacha niite MCAs walete mchango yao ikiongozwa na Atiai. Tafadhali kwa taka moja moja. Hebu tumpigie makofi, na watu ya kanisa naomba tupige makofi kwa sababu ya hao viongozi wamekuja kuunga nyinyi. Hebu tumpigie makofi spika wetu. Watu ya ADC makofi pale, nisikie makofi yenu. Omwami Atiai 5000 makofi. MCA akitoa tunampigia makofi. Sakayo Manyasa 5000. Rita 3000. Shanga 5000. Makofi. Songo 4000. Osore 3000. 5000. Kegode 3000. Yeah? Jalwala 3. Franklin 4000. Asante sana.
Kaisha 3000. Fela 4. Mama Mayodi 3. Gertrude 3000. Asante sana. Huyu MCA anatoka kule Malava. Na mimi nataka tuweke makofi ya pamoja, tumpigie makofi. Ameleta shilingi 20,000. Fanyeni hiyo. Sasa nauliza kanisa ya tumuite King ya Kings. Na mimi nataka tunyamaze, tuweke mkono pamoja, tuite Mwami gavana wa Bungoma. Kabla ya gavana wa Bungoma kuna representative wa gavana ya hapa. Professor, tafadhali njoo hapa. Tusaidie ya gavana, mambo iwe sawa. Sema kitu tu alafu sema.
Batirichi bosi, mirembe bosi, mirembe kandi muyanzi basi khuli anu khulu khuchangira tsikanisa tsisendi baumbakhe makanisa kabe malayi na khutse khuli kaunti inze bananganga Profesa Irabo nditsianu khusinjilila mwami weru wabalanganga Gavana Ottichilo ako kwa safari na amesema ya kwamba hapa Vihiga tunapenda maendeleo. Mwami Faruku, ukirudi huko juu, gavana wetu amesema uambie rais hapa Vihiga ni maendeleo tu, na tunakaribisha nyinyi all the time. Mimi sina na mengi. Mwami Nyasaye abalinde. Asanteni.
Haya. Gavana ameleta shilingi 200,000. Utatumana. Alafu mbunge wa hapa Mheshimiwa Kimose pia yeye ako na sisi, ameleta mchango yake ya 50,000. Wako wapi? Tumpigie Mheshimiwa Kimose makofi tena. Tumpigie gavana wa sehemu hii makofi. Na hii ni ya gavana. Ya Kimose, na hii ni ya gavana. Anasema atatumana 200, 100. Kuja hapa.
Nayanza kwimba zinyimbo hizo mina Yesu litali lyenobo yanze kubita meta gosi.
Haya, tusimame tuimbe, tusimame tuimbe jameni, tusimame tuimbe, tusimame, tusimame, naomba. Kwaya, kwaya, nini, sinjiri, sinjiri, simameni tuimbe. Haya, imba wimbo ya kusisimua watu. Wekeni wimbo ya
Kupindumba. Ho Yesu nguyanza. Ho Yesu nguyanza. He Yesu amanya mioyo jetu. Ho Yesu nguyanza. He ho Yesu nguya. He Yesu amanya mioyo jetu. He tayo ho Yesu nguya. Oh Yesu nguyanza. Hey Yesu amanya mioyo jetu.
Yesu. Yeah.
Ulongo.
Yeah, oh, Yesu nguya. Yeah. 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 Yesu yananga. Hallelujah. Yesu yananga. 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 Chala Yesu. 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 Chala Dogo. Chala Dogo. Chala Dogo. Chala Dogo. Chala Yesu. Chala Yesu. Chala Yesu. Chala Yesu. Tobira dogo. Tobira dogo. Tobira dogo. Tobira dogo. Tobira dogo.
Aya, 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 aya. Asanteni, asanteni. Asante kanisa kwa huo wimbo mtamu wakaribisha our guest of honor ambaye ana represent His Excellency. Yes. Yes. Watu wetu tafadhali, sasa tuweze kukaa chini. Tafadhali turudi kwa viti zetu ili tupate fursa ya kukaribisha rafiki yangu mkubwa ambaye alinifundisha mimi kazi na ambaye tumetembea naye kwa mambo mengi na ambaye mimi napenda sana kama Mluhya mwenzangu. Kwa hivyo turudini kwa viti ili tuweze kuweza kupokea report kutoka kwa His Excellency the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kupitia kwa huyu ndugu yangu. Wale wanapiga ngoma kule nyuma, tafadhali tupatie nafasi kidogo tu, kidogo tafadhali, ili aweze kuongea. Sikhuli bulayi bandu befwe? Na mimi nimesema kwamba tatembea na huyu president kwa sababu alikuja kule Luanda na huyu Mwami Faruk. Ameniambia kwamba ile promise alisema kutengeneza shule yetu inaiva, na ikiiva nitawaita tukuje tujenge pamoja. Kwa hivyo huyu ni president wa vitendo na kutenda. Kwa hivyo, abandu inywe, with a lot of respect, singa omwana Omuluhya, omwana Omunyole, allow me with a lot of humility to invite my elder brother, His Excellency Omwami Lusaka, ambaye amefika hapa kwa mikono ya His Excellency the President William Ruto ili aweze kutuhutubia. Karibu Mwami.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchangamke kwa sababu bado tuko kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi vile mmeambiwa, kwa wale ambao wananiona mara ya kwanza, mimi naitwa Kenneth Lusaka, gavana wa kaunti ya Bungoma. Na kabla hapo pia nimekuwa spika wa Senate wa Jamhuri ya Kenya, na wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa ananituma hapa Hamisi kuja kuwatembelea, na leo pia nina furaha kwamba kwa watu wote katika Kenya hii, mimi ndio Mheshimiwa Rais ametuma kuja kufanya mchango ya kanisa hapa. Na nataka mnisikize vizuri, kwa sababu wakati tunafanya mchango kwa kanisa hatuchangii mtu binafsi, tunachangia kanisa. Na mambo ya kutoa mchango kwa kanisa Iko katika Biblia, Kumbukumbu la Torati chapter 16 verse 16 and 17. Inasema ukisoma kwamba ukienda kwenye kanisa usiende mikono mitupu, upelekee pia Mungu kitu. Ndio sababu tumekuja hapa, kwa sababu kuna wengine wanafikiria tukichanga hivi tumekuja kuchangia mtu binafsi. Ya pili, nataka niseme hivi, watu ya Hamisi, watu ya Western, kwamba mambo ya Kenya imeanza kwenda mbio, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile amri alitoa akiwa Garissa Northeastern kwamba watu wapewe vitambulisho bila kuweka masharti mengi. Sisi pia kama watu ya Western Kenya, we are going to be beneficiaries of that directive, kwa sababu natoka Bungoma, natoka Busia na kule hata upande wa Siaya kuna watu wengi ambao walikuwa waweze kupata vitambulisho, na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua Northeastern ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja, and numbers count, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hawajapata vitambulisho watapata vitambulisho wakati huu. Ya pili, nataka niwaulize, nishukuru Mheshimiwa Faruk na viongozi wengine ambao wamekuja hapa. Sisi watu ya Western, siasa ya Kenya ile ya 2027 itakuwa hapa Western. Kama hamjui, itakuwa hapa Western kwa sababu we have numbers na lazima tujipange. My appeal to you people, lazima tujipange, tuwe united, tuwe kitu kimoja. Hapo ndio tutakuwa na nafasi katika hii serikali ambayo inakuja. And that is the way, only way we are going to survive. Mimi ni mfupi lakini naona mbali. I can assure you. Kenya hii 2002 tulipiga kura, Mheshimiwa Kibaki akaingia. 2007 tukakuwa na shida kidogo, lakini Mheshimiwa Kibaki akaendelea. 2013 tukapiga kura, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaingia na Mheshimiwa Ruto. 2017 tukakuwa na shida kidogo, lakini akafaulu. 2022 tulipiga kura. Najua 2027 pia tunaenda kupiga kura, hata kama kutakuwa na kitu kidogo, Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. I can tell you for free. Atakuwa president wa Kenya. Wacha niwaambie, mtu unajua kuna mambo iko social media. Kuna watu wanaongelea huku chini, kura ni nyinyi. Kura iko hapa. Wale wanazungumza hawana kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa wananchi ambao wamekaa hapa. Na mimi niliwaambia inzi ni lazima akufe, lakini nategemea anakufa namna gani. Inzi ile refu inakufia kwa maziwa. Inzi ile jinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa. Na ndio tunataka kuunite watu wetu. Tukue hapo, hapo ndio mambo mingi itakuwa, because this Western is going to be a game changer katika siasa ile ambayo inakuja. Kwa hivyo tujiandikishe. Mimi nina bahati kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Rais na wao viongozi wote wameongea hapa, ma MCAs, ma speakers na MPs na wote tukiunite, Western is going to be the game changer come 2027. And that's I want to appeal to you. Sisi kama magavana tayari tumeshikana, tunatembea kwa pamoja, tunataka ma senators, wabunge na viongozi wengine wote wakuje tuungane. Kweli mimi mkifikiria tunaombea of course mheshimiwa, hata mimi nitakuwa Ethiopia kusindikiza baba aweze kupata hiyo kiti. Mimi ninaenda pia na baba atapata. Sisi tumefanya kazi na Mheshimiwa Ruto kwa ukaribu sana. Hata ukisoma gazeti ya leo Standard nimeandika story hapo. Ruto siasa haijaanza, wacha ianze ndio mtajua vile Ruto yuko, vile anapanga siasa. Hii saa hii ni kuonjo kionjo tu, watu wanaongea, watu wanaungana, wanaweza kuungana wote. Na wengine sasa, unajua mimi hata tunajuana vizuri sana. Tumekuwa na radio inaitwa Sulwe, tumekuwa na radio inaitwa Vuga, tumekuwa na radio za huku Western. Sijawahi kusikia wakiongea na watu ya Western kupitia kwa hiyo radio. Wamejua jana kwamba iko Sulwe, iko Vuga. Kwa nini hawakuja kuambia huko? Sasa wanasema tusiende huko, lakini pia wanataka kutupanga. Sisi hatutapangwa, tutajipanga sisi wenyewe tukiwa watu wa Western, that we know what we want and we know what we are going to get. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tutazunguka, mimi nitazunguka. Unajua mimi nafanya tamu yangu ya mwisho, kwa hivyo Jumapili kama hii naenda kuomba Bungoma, ingine naenda Vihiga, ingine naenda Kakamega, naenda kila mahali kuzunguka kupeleka Injili. Yesu Kristo alikuwa na wafuasi 12 peke yao na wakaeneza Injili, lakini nyinyi tuko zaidi ya watu 3,000 hapa. Injili ya Mheshimiwa Ruto itatushinda? Hebu nione wangapi wanasema tutatembea na Mheshimiwa Ruto.
Mimi huwa sina maneno mengi kwa sababu vitendo ndio inaonyesha. Muko hapo Wakristo. Unajua Mheshimiwa Ruto ile kazi ameanza kufanya ndio imeanza kupatia watu wasiwasi. He's doing what people do not think itafanywa. Mambo ya housing ilikuwa imezungumziwa lakini haikuwa inatekelezwa. Mambo ya universal health care ilikuwa katika manifesto ya kila serikali, hakuna mtu amekuwa akifanya. Because of these things, sasa vitu zimeanza ku roll out na mtaona mambo mingi mwaka huu. By the end of this year watu wataanza kuona things happening. Hata kwetu Bungoma zimeanza kufanyika. Nzoia inakuwa fixed, mabarabara zinaanza kulimwa, na alitembea hata paka Kakamega akakaa wiki mzima. So a lot of things are beginning to happen and we want to say here that tutasimama na kusupport Mheshimiwa Ruto mpaka tupate matokeo ambayo itakuja kuweka pesa kwa mfuko ya watu. Kwa sababu tumekuja mapema, nataka sasa nilete kutangaza ile pesa ambayo nimeleta, kwa sababu najua Yesu alikaa miaka 33 peke yake, lakini anakumbukwa kuliko yule Methusela alikaa miaka 998 na mtu amkumbuki. Haya, leta, leta, leta. Haya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ako DRC amenituma na shilingi 200,000. Mheshimiwa Spika wetu wa National Assembly Moses Wetangula amenituma na shilingi 100,000. Mheshimiwa Rais amenituma na shilingi milioni 1, 1 million. Mimi nasindikiza na shilingi 100,100. Watoto, haya, watoto wa shule hii, shule ya wasichana na wanunulia mkate shilingi 50. Shule ya Senende na wanunulia pia mkate na shilingi 50. Asante sana. Haya, leta hiyo pesa yote. Kuna ile 100 ya mkate hapo. Haya, wapi shule? Koiboi Girls 50,000 ya mkate. Senende Boys, Senende High School 50,000 ya mkate. Asante sana.
Bas. Naomba watu ya kanisa, najua tumefika mwisho. Ningeomba Peru lete hii timu ya kanisa wakuja waombe, tumalize kikao ya siku ya leo. Kuja uombe.
Tuweze kusimama.